Zaidi ya wakazi 10,000 katika kaunti 14 wanatarajiwa kunufaika na nishati ya jua na maji safi ifikapo Septemba tarehe 30 mwaka huu, huku shirika la kusambaza umeme na nishati vijijini REREC likamilisha ujenzi wa vifaa 120 za nishati ya jua chini ya mradi wa KOSAP unaofadhiliwa na Benki ya Dunia. Akizungumza mbele ya kamati ya Seneti ya nishati, mkurugenzi mkuu wa REREC Daktari Rose Mkalama alihakikishia maseneta kuwa mradi huo unaendelea kulingana na ratiba na utakamilika kufikia mwisho wa Septemba.
What we have so far done is just site handovers. Currently, we are doing the designs and procurement of materials. We expect the projects to start in another few weeks, and the project manager is going to confirm that. One of the things I was just discussing with your clerk this morning is that the KOSAP project, both the two components, the mini grid and the solar water heating, the solarization of the boreholes, Chair, are very critical projects. It's a big project for the government. And because we are getting to the end of this project, I was proposing to her that even this committee needs to go down and see what the government is doing.